Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, wakati wa Vijimambo. Na kwenye Vijimambo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie, na tabia hii ni tabia chwara sana. Kuna watu ambao wanapenda kutoa ahadi za uongo. Kivipi? Mtu anakuahidi, unajua, niko na wewe kwa hali hii. Na by the way, wale ambao wanapenda kudanganya wanasiasa, unaenda unadanganya mwanasiasa, oh, na saizi unajua tu vizuri kila ambacho unataka kwake ni hela zake ama zile pesa za kampeni. Wakati wa kampeni sana sana unamdanganya na unajua kwamba hutampigia kura. Number 2, kuna wale ambao wanapenda kudanganya wajane baada ya mama kupoteza mpendwa wake, mme wake, alafu unakuja pale unasema, oh mama, tuko pamoja, tutakusaidia hivi na hivi, wajukuu wale watoto wako tutakusaidia kwa hali na mali, tuko pamoja. Na sasa unajua tu vizuri kwamba hutamsaidia na unamdanganya tu. Watu wanakuenjoy, wanakuambia haya, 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 fanya hivi. Wewe fungua kanisa pastor, wewe fungua kanisa. Huyu anajua tu vizuri hata kuwa mshirika wako. Nakwambia fungua church. Watu wa kutoa ahadi za uongo. Mtu anakuambia afanya hivi, huu mradi anzisha, tuko pamoja nawe. Unajua vizuri hata shilingi moja hutachangia kwa huu mradi, na ndio huyo namuhimiza kabisa anzisha. Hai. Unahimiza mtu anzishe hii biashara, unajua kwamba hiyo biashara itamfail, yani itaanguka, lakini unamwambia anzisha hii ama enda tupanda vitu fulani zitafanya vizuri sana. Unamdanganya tu, uongo tu, yani unatoa ahadi za uongo, unadanganya tu ukijua tu. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, ashana nayo. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel, tafuta Victor Mandala Vijimambo, subscribe pale, alafu click notification bell for more. Kwa yule ambaye anatizama pale, make sure hapa chini tuko na neno subscribe, click your subscribe, then kando kuna notification bell, kalama kakengele hivi, click pale. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, itakuwa vema zaidi, au sio? Ili tukunotify every other time tunapoweka chochote pale kwenye mtandao. God bless you.